Na akajua ni siri.
Usimwambie mtu.
Ndiyo alikifanya, ila gizani pasipokuwa na mtu, japo siri ni ya mtu mmoja, ila kama hutanaswa na Gossip Cop
Silale. Noni hino mambo ya binadamu kaka.
vitaongea vidole.
Halo Sudi Brown nitoboe. Mashabiki wa muziki wa Bongo Flava nchi nzima wana hofu na mashaka baada ya mfanyabiashara mmoja hivi wa vifaa vya kielektroniki kudai kwamba eti anampeleka mahakamani ndugu yetu kwa madai kwamba eti alichukua dukani runinga pamoja na kabati la nguo akalipa mtonyo nusu tangu mwaka jana, hajamalizia kiasi kilichobaki. Patamu hapo. E bwana Linex, nina ishu yako nzito mzee.
Issue gani?
Hebu msikilize Kulaya hapa, mfanyabiashara wa vifaa vya kielektroniki pale Mwenge.
Alikuja dukani, mimi na duka pale Mwenge, na duka pale la furniture na electronic. Unajua Linex mara nyingi alikuwaga zamani, alikuwa kwa maeneo yale pale sana. Sasa siku hiyo kaja akaambia, bwana mshikaji wangu bwana, ise nina hela hapa bwana, naomba nilipe hii hapa, alafu nitadaiwa 350,000. Alilipa kama 600,000 hivi, akawa anadaiwa 350,000. Akaambia bwana, baada ya wiki moja tunakuletea hela yako bwana, kuna kazi moja nimefanya sio na face ni kwa hiyo nikichukua hela mimi nitakuletea. Nikamwambia basi haina noma. Alichukua TV na kabati. TV nimuuzia 700,000, kabati 250,000.
Kabati la nguo au kabati la vyombo?
Kabati la nguo la milango miwili.
Acha.
Sasa kila anampigia simu ananiambia bwana, nitakuletea. Ukimpigia simu anakwambia nimesafiri bwana, niko mkoani, nikirudi tu nitakulipa hela yako. Kutoka mwaka jana mwezi wa 6 hapa katikati nilikuwa shamkatia na RB kabisa, kwa sababu hata nikimkutana naye leo lazima nimtie ndani, kwa sababu RB ipo.
Hey. Ehe. Ah.
Watu nao wanajichanganyaga. Unajua kuna vitu vingine unajimixigi tu wenyewe. Sitaki kuongeaga hizi makitu, sema kuna watu wanafeli sana. Fanya kazi na watu fulani hapa nyuma. Kwa hiyo kuna madeni kibao ambao sometimes nakutana nime clear mimi, iko kwenye hesabu zetu tume clear, alafu end of the day sasa ndo naendelea kulipa kwa sasa. Kwa sababu ya watu fulani ambao mimi nilikuwa nafanya mitikasi yangu. Kwa hiyo sio kesi. Na mwenyewe jana tu nimetoka kumtumia. Jana sijui nimemtumia hela. Kwa hiyo sijui jana ilikuwa juzi, sijui nakumbuka juzi nimemtumia hela. Kwa hiyo ni mjinga naye.
Eh.
Kwa sababu vitu vingine ni vya kiume tu ambavyo ni vya kawaida. Kama hivyo nilivyokuambia, kwa sababu kuna nilikuwa nafanya kazi na watu fulani hivi. Kwa hiyo kwenye hesabu zetu sometimes kwa sababu kuna sehemu tulichukua kitu fulani cha mtu, unakuta bwana pale inabidi mkaclear hivi, mkaclear hivi, mkaclear hivi. Sasa kwa hiyo tunapokuwa hatuko pamoja, kuna vitu kibao ambavyo haviko sawa, ndio sasa hivi mimi naweka sawa. Kwa hiyo sio mchongo fresh. Ni kweli alikuwa ananidai na nimemtumia hela kidogo jana, sasa mimi niko excess. Hapa napokuambia kwenyewe nimetoka kucheki hapa hapo, tunaendelea na mitikasi yangu. Kwa hiyo sio kesi, mimi nitamaliza naye, hamna shida. Fresh.
Sasa pengine labda Linex.
Sisi tunaniuliza maswali mengi, nimekuelekeza ni ile anania ni kiharaka. Mimi ni binadamu unajua, au vitu bana. Sio kwa sababu mimi ni artist kwamba siwezi kuwa na mistake wala ni nini.
Kwa hiyo sasa hivi Linex unafuatilia issue za timu Magufuli na timu Lowassa kupitia tambala lako la nchi 32.
Rudi, niache bwana, mimi na mitikasi yangu niache.
Mambo yamekufika hapa.
You heard?